Leo nataka tuweze kutazama historia mbalimbali ya bei za mafuta katika nchi mbalimbali, hususa tukitazama bei kupanda au kushuka kwa mafuta. Tutachimbua zaidi na wapi yanapatikana, sehemu gani na vitu vingi ambavyo nitakujuza. Kikubwa uweze kufuatana na mimi mwanzo hadi mwisho. Kwanza kabisa, nchi kama USA, yani Marekani na nchi mbalimbali wanaita gasoline, gasoline ndio wanaita gasoline. Yani humo kwenye gasoline kuna kuwemo na gesi humo humo, afu kuna kuwa na petroli, kuna kuwa na vitu vingi humo kwenye gasoline. Hiyo ndio mafuta yenyewe, naweza nikasema petroli yenyewe. Sasa mwaka 1985 ndio historia inaanza kabisa ya mafuta, ambapo kipindi hicho mafuta yalikuwa bado hayajapatikana, lakini walikuwa wanajua jinsi gani ya kuyachuja na kuyapata mafuta kiasi fulani hivi, na ndio mwaka ambapo walianza kuwa wanayatumia na walianza kuona mashimo ambapo wanayachota mafuta hayo na kuyapata. Hiyo ilikuwa mwaka 1985 ndipo mafuta yalipoanza kuchipukia na kuanza kutumika. Sasa mafuta yalianza kutumika mwaka 1992 huko Marekani, ndipo mafuta yalianza kutumika na yalikuwa yanapatikana sehemu nyingi, na ilifika hatua sasa, hapa ndipo nataka tuweze kutazama ile historia ambayo mafuta ilifika hatua yakafika yani zero, bei yake ikawa zero, yakashuka yakawa zero, yani ikawa ukifika sehemu basi unafika unasimamisha gari hapo, wanakuwekea mafuta afu wewe unaondoka tu. Na hii mafuta kwa sasa hivi, hii ni takwimu mfano ya mwaka 2021. Hiyo ilikuwa mwaka 1995 ambapo mafuta kwa Marekani ilifika hatua yakashuka bei kabisa. Lakini kwa mwaka 2021 mafuta hayo hayo yalipanda, pia yakafikia dola moja ambayo kwa Kitanzania ni sawasawa na dola za na pesa za Kitanzania ambazo ni sawa na elfu mbili na kwa sasa hivi 2022 ni sawa na 2,300 na 100. Hiyo ni takwimu. Sasa moja kwa sasa kwa takwimu hizo hizo za mwaka 2022, kwa sababu ndio mwaka ambao petroli imepanda sana kiasi kwamba imekuwa ni hatari sana. Na moja kati ya nchi ambazo bei yake ni bei rahisi sana, ni bei rahisi kwa sasa hivi ni mji wa Mexico, ambaye asilimia 80 ya mafuta yanapatikana kwa bei rahisi sana, yani kutoka mataifa mengine. Yani kama huku bei yake ni 2000, basi ukichukua asilimia 80, yani hapo itabaki kama 20, ambao kwenye 2000 tunaweza tukapata kama pesa kidogo tu, tuseme 200, tuseme 200 ndio bei ya mafuta ya kule. Hizi ni takwimu za mwaka 2022 hadi hivi sasa. Mexico ni moja kati ya miji ambayo bei zake za mafuta ziko cheap, yani ni cheap, yani ni bei rahisi. Hapa kuna swali kwamba ni muda gani ambapo mafuta yaligundulika, mafuta ya gesi na nini yaligundulika mwaka kati ya miaka 1821, ambapo aliyegundua alikuwa anaitwa William Hart, ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alichimba natural gas yenyewe, alichimba kwa sababu kwenye gesi ndio tunapata vitu vingi na mafuta umuhimu tunapata umuhimu kwenye gesi. Sasa mwaka 1900 na 1821 William Hart alichimba natural gas yeye mwenyewe katika mji wa Fredonia huko Marekani, New York, ndio historia zinaonyesha. Na kwa hiyo Marekani bei za mafuta zipo kama ifuatavyo katika miji mbalimbali. Mfano kama kaskazini mwa Dakota, bei za mafuta ni dola 3 ambao ni sawasawa na pesa za Tanzania 3,000 na kitu, inaingia kama kwenye elfu, inaingia kwenye elfu tisa elfu ngapi kwa hela za Kitanzania. Na miji mingine ni Kansas ambapo ni dola 3 na 82.82, Missouri Misomali ni dola 3 pia. Yaani bei kubwa ya mafuta kwa mwaka 2022 Marekani ni dola 3. Dola 3 ni pesa nyingi sana kwa ukilinganisha na Tanzania, kwa sababu dola moja 2300. Kwa hivyo hapo kuna kama 7,000 na kitu hivi kwenye dola 3. Hiyo ni mafuta. Basi hiyo ni historia, bado tunaendelea. Basi kwa dunia nzima mafuta yenye bei rahisi sana, nchi ambayo ina mafuta bei rahisi ni Venezuela, ambapo huko mafuta yake yapo chini sana, chini sana kiasi kwamba unapata kwa bei rahisi sana kuliko dunia nzima. Hani maswali. Na ukitazama katika nchi mbalimbali, kwa sababu wengine wanauza kwa magaloni, yani ile dumu ndio wanauza mafuta. Saudi Arabia bei yake ya mafuta kwa galoni moja ni dola 2. Dola 2 sasa na 5,000 na kitu hivi. Kwa ile dumu unalipata kwa 5,000. Kwa hiyo ni nchi ambazo mafuta yanapatikana, ndio maana bei yake inakuwa hiyo hapo. Ile na lita 5, lita 5 unaipata kwa 5,000. Umeshaona hizo ni nchi ambazo mafuta yanapatikana kwa urahisi. Basi mimi kwa leo ningependa niweze kuishia hapa, ila nitazidi kujuza mengi sana. Jina langu naitwa Jepson Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi. Basi nasema asante. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe kusudi twende pamoja kabisa.